Uhali gani wewe mpenzi wa michezo? Sasa nikusomee kurasa za mwisho kabisa za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambapo kurasa hizo zimesheheni habari za michezo pia na yale magazeti ambayo ni mahususi kwa habari za michezo tu pekee. Gazeti la kwanza kabisa leo tarehe 18 mwezi wa 10 2017 ni gazeti Mwananchi. Katika upande wa michezo linaamka na habari kubwa inayosema George Weah awaamsha nyota nchini, Simba yawashukia waamuzi ligi kuu. Tukiachana gazeti hilo, gazeti Mtanzania lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema Azam ya usaka ubingwa, na habari nyingine nasema pambano la watani wa jadi, Simba yainyoshea kidole bodi ya ligi. Feikimani apania kumfunika Hamisa Mobeto. Habari kamili katika ukurasa wa 27 wa gazeti Mtanzania. Na gazeti Nipashe katika upande wa michezo linaamka na habari kubwa inayosema Simba yapata pigo versus Yanga. Na habari nyingine nasema Ajibu Chirwa watiwa ndimu. Ajibu Chirwa watiwa ndimu. Hiyo ni gazeti Nipashe. Na Baka kuchagua ama Herrera Mata Ozil. Gazeti Uhuru lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema Simba hali tete, Joshua kumvaa Takama Oktoba 28. Na gazeti na habari nyingine katika gazeti nasema Barca, Chelsea, Man United mzigoni leo, stendi ya Mtesa Lwandamina, viwanja vya Mliza Prime. Na habari nyingine nasema Diamond kuzindua albamu. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema Simba pigo tena, pigo tena Simba Sports Club. Yanga Sports Club kujipima na wanajeshi wa Rhino. Himid Mao ataka Yoso waaminiwa Azam FC. Na habari nyingine anasema Ben Pol amtulize Bitoke. Precision Air yaongeza nguvu Rock City Marathon. Na tukiachana gazeti hiyo, gazeti ni Habari Leo katika upande wa michezo naamka na habari kubwa inayosema Simba hasira kwa Njombe, Morata kuiongezea makali Chelsea, soka la wanawake kuendelezwa. Na habari nyingine nasema Kibira kukabidhi ofisi Jumatatu. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Na habari nyingine nasema Walia Kalesi Walia Stars kuporomoka, Walia Stars kuporomoka. Gazeti mahususi kwa habari za michezo ni gazeti Dimba lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema vyuma vimeachia, Samata alimzuia Banda kutoa Yanga. Na habari nyingine nasema Simba kuivaa Yanga na Plan B, wataka wakutane popote pale. Simba kuivaa Yanga na Plan B, wataka wakutane popote. Madrid wakimkosa Kane wanambeba Rashford. Ipo siku Okwi ataua mtu. Ipo siku Okwi ataua mtu. Hilo ni gazeti la Dimba. Na habari nyingine nasema Ajib versus Niyonzima, takwimu zinaongea. Upande wa mwisho gazeti hili la Dimba linaamka na habari kubwa inayosema uamuzi, FA yaamua kutompa adhabu Lukaku. Newcastle United yawekwa sokoni. Victor Moses nje wiki 4. Kisha na gazeti Dimba, gazeti Champion lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema Okwi ameshindikana, awakusanya Chirwa, ajibu ngoma, apewa mihela, alindwa na polisi. Maajabu Simba yawapongeza Yanga. Habari nyingine nasema kadi ya kizembe ya mponza ajibu Yanga. Hans Poppe awavaa wachezaji Simba. Hans Poppe awavaa wachezaji Simba. Nitampanga Mkude amzuie Shishimbi, asema Omog. Hilo ni gazeti Championi. Na upande wa mwisho kabisa gazeti Championi naamka na habari kubwa inayosema majeraha, Moses nje wiki 4 Chelsea. United mkononi mwa wabishi Benfica. Na habari nyingine nasema Mahrez yaibeba Leicester. Tukigeukia katika magazeti ya udaku, tuna magazeti mawili tu ya udaku hapa tukiunganisha na magazeti ya michezo. Gazeti Sun yenyewe inaamka na habari kubwa inayosema mara pap Trump asema nitamfanyia Korea kitu kitakachoishangaza dunia. Na habari nyingine nasema Zari anasa mimba nyingine, atoa msamaha chumbani.
Kilichotokea kwenye kuta nne chaandikwa hadharani. Hii ni magazeti ya udaku yanasema Zari anasa mimba nyingine, atoa msamaha chumbani. Kilichotokea kwenye kuta nne chaanikwa hadharani. Hizo ndio habari za udaku bwana. Habari nyingine nasema Korea yajibu kibabe baada ya Trump kusema kwamba nitaifanyia Korea kitu kitakachoshangaza dunia. Nao Korea ya wajibu Marekani kibabe. Upande wa mwisho gazeti la Sani kwa nambari kubwa inayosema shabiki apanda dau la kumuona Daina. Habari nyingine nasema Upendo Nkone hababaishwi na unene wake. Steve Nyerere, Wema, Alikiba wakabidhiwa kwa JB. Ukiona nang'ang'ania ujue inalipa. Nani huyo anasema huyo? Basi nunua gazeti lako hili la Sani uweze kusoma katika ukurasa zako mbalimbali za gazeti hili. Babu Seya Papi waamsha hasira upya. Ni upande wa mwisho gazeti hili la Sani ikiwa ameamka na habari kubwa inasema Papi Babu Seya waamsha hasira upya. Na gazeti Risasi lenyewe Jumatano ya leo linaamka na habari kubwa inayosema Lulu Zari waungana kumaliza Mobeto. Lulu Zari waungana kumaliza Mobeto. Lulu aongea na Risasi, atoa msimamo wake. Timu Mobeto sasa kazi wanayo. Mama niachie baba anioe. Yes, ni story, itakuwa ni story ndani katika gazeti hili. Aibu, nasema aibu, mama niachie baba anioe. Hizo ndio habari za udaku katika gazeti hili la Risasi. Tundu Lissu aweka rekodi ya damu Nairobi. Risasi mchanganyiko Jumatano. Na habari nyingine tena nasema vita nzito ya kuporana mabwana. Upande wa mwisho gazeti hili la Risasi na mkana habari kubwa nasema waziri amaliza utata. Utata upo? Basi asema ongea, gazeti nasema ongea na Risasi azungumzia mmiliki na hatua iliyochukuliwa na serikali. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti Risasi. Ni katika lile swala sakata zima la vichwa vya treni vilivyotelekezwa bandarini. Waziri amaliza utata, aongea na Risasi, azungumzia mmiliki na hatua iliyochukuliwa na serikali. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Risasi Mchanganyiko Jumatano. TAKUKURU wamuonya mbunge Nassari. Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti tuliyopata kuyapata katika upande wa michezo na udaku. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo mengi, endelea kusubscribe katika chaneli hii.